Dunia imebadilika sana. Usalama na ulinzi ambao tulikuwa tunao siku za nyuma umeendelea kuelekea kutegemea teknolojia ya habari na mawasiliano. Na kwa sasa kila mwananchi nchini Tanzania anayo fursa ya kutumia simu za mkononi, anapata taarifa kupitia televisheni na redio, lakini pia mitandao ya kijamii. Vivyo hivyo, wahalifu nao wanapata fursa hiyo hiyo. Kwa hiyo imetubidi kama serikali na kama nchi kuhakikisha kwamba tunalinda wananchi wetu dhidi ya uhalifu ambao unaweza kutokea katika mazingira haya ya teknolojia ya habari. Na huu ndio msingi wa mafunzo haya ambayo sio kwamba yataisha leo tu, lakini ni mafunzo endelevu kama ambavyo DCI amezungumza. Na serikali imefanya hatua mbalimbali. Imetunga sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015, lakini vile vile sheria ya miamala ya elektroniki, lakini vile vile na marekebisho mbalimbali ya sheria ya EPOCA na kuchukua hatua mbalimbali ikiwemo kuhakikisha kwamba simu zote zinasajiliwa hapa nchini. Hizi ni hatua chache tu zile ambazo tunaweza kuitaja sasa ambazo serikali imefanya ili kuhakikisha kwamba tunaboresha usalama katika nchi yetu. Hata hivyo, pamoja na hatua hizi bado tunayo jukumu kubwa, kwa kuwa wahalifu bado wapo, lakini wanaongezeka wakitoka nje ya nchi pamoja na wale wa ndani ya nchi. Hivyo basi ni muhimu kuhakikisha kwamba tunaendelea kujenga uwezo. Tulichokipata hapa, tumepata mwanzo wa ufahamu wa kujifunza masuala ya usalama wa mtandao. Niwape rai, ulichokipata hapa ni kidogo tu ya wajibu mkubwa ambao unatakiwa uende ukautekeleze. Hivyo serikali inakuamini kwamba utatumia ufahamu huu wa awali kujijengea uwezo wa kusoma mara kwa mara ili kujua nini kinatokea, lakini kuweza kupambana na uhalifu mpya ambao unajitokeza siku kwa siku. Niwahakikishie kwamba haya ambayo mmeyapata ni yale ambayo yamejulikana kwa sasa. Lakini kumbuke kwamba dunia inabadilika, teknolojia inabadilika, lakini ambacho kinabadilika haraka na kwa uhakika ni akili ya mwanadamu. Nina uhakika kwamba tukishirikiana pamoja tutaendelea kuboresha sana usalama wa nchi yetu. Tusifanye kazi individually, tufanye kazi kwa mashirikiano. Masuala ya usalama wa mtandao ni masuala ambayo hayawezi kutatuliwa na mtu binafsi. Ni ushirikiano ndio ambao unaotuwezesha. Wizara yetu inaendelea kujenga uwezo na kwa kweli tunaendelea kutenga fedha kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa salama. Lakini vile tunatenga fedha kwa ajili ya kujenga mashirikiano na nchi zingine. Masuala ya usalama wa mtandao hayapo ndani ya nchi, kama tulivyozungumza hapo awali, hayako ndani ya nchi moja peke yake. Inawezekana mnafahamu kwamba mhalifu anaweza akakaa kwenye nchi nyingine akafanya uhalifu nchi nyingine.
Jeshi la Polisi kupitia idara ya upelelezi, tukiwa kama wadau wakuu mojawapo tunahusika kukabiliana na uhalifu wa mitandao, tumechukulia mafunzo haya kwa umuhimu mzito sana na mkubwa, kwani ni ukweli usiopingika kuwa makosa ya mtandao yamekuwa tishio kwa ulimwengu wa sasa, kwa vile wahalifu wamehamia kwenye platform hii, kwa sababu kwanza hawahitaji nguvu wala gharama za kusafiri kwenda kutenda uhalifu eneo jingine au walilokusudia, isipokuwa wanahitaji tu kutumia akili na vifaa vinavyowezesha kufanikisha uhalifu huo. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya kwa wapelelezi wetu naamini yataleta matokeo chanya, maana mbali na kujifunza kutoka kwa watoa mada na wawezeshaji mbalimbali, pia washiriki wamepata fursa ya kubadilishana uzoefu, mbinu, changamoto na kujenga mahusiano ya karibu katika kufanikisha kazi za upelelezi wa makosa ya mtandao.